Kidogo ardhi icheze cheze, na leo nimeingia na ngamia na kangoma kanapiga pale, ngamia wangu anipae jangwani, nimemuombea dua tusiishie njiani. Sasa wabaya walikuwa wanaombea ngamia anguke.
Yali last
Sasa yule ngamia wa mnyama, ngamia wa Simba, taratibu kama daha mpaka tukafika destination. Ngamia kwa utulivu kabisa akatua chini, nikashuka mnyama pale, afu wana Simba.
Season mliscore magoli mengi na sasa hivi mna maforward kama watatu, Jean Baleke, kuna Moses Phiri, kuna Onana. Unafikiri season ambayo itaanza mtascore magoli zaidi ya 200? Rafiki,
Ukianza kuwataja washambuliaji wa Simba hautamaliza kaka, utataja leo mpaka kesho kutwa. Hujamtaja Chilunda, hujamtaja John Bocco, hujamtaja Kibu Dennis. Tuna watu kweli kweli, tuendelee kuvuta subira. Ni miaka yote Simba huwa tunaongoza kwa kufunga magoli, na mwaka huu yani dozi yetu ndogo itakuwa ni kama panado kutwa mara tatu, lakini tunakoelekea huko itakuwa ni kama aspirini kutwa mara sita, yani 2 mchana, 2 asubuhi, 2 usiku.
Last season tumeona mlicheza vizuri. Unafikiri mlikwama sehemu gani? Na baadhi ya magepo ambayo ulikuwa unahisi kwamba yalikuwa hayafanyiwi kazi na walimu na viongozi yamezibwa kisawasawa?
Yamezibwa kisawasawa.
Safari ya Tanga imeiva sasa, semaji. Tukitoka hapa tujiandae kuelekea Tanga.
Twende Tanga. Kuna hatari huko Tanga. Waja leo, ondoka leo.
Singida wamewapa salamu katika siku yao kule. Nyinyi vipi ujumbe?
Kaka, sisi Simba Sports tupewe salamu na Singida. Tema mate chini. Swali jingine.
Kingine ambacho kimekuvutia sana kwenye hili tamasha la Simba Day, unafikiri katika miaka 10
Kilichonivutia, swali lako refu. Kilichonivutia hii leo cha kwanza ni kitendo cha tiketi kumalizika mapema. Hicho ni cha kwanza. Cha pili kilichonivutia ni watu kuja kwa wingi Benjamin Mkapa. Shughuli ni watu, my brother. Tamasha linataka watu. Watu wa Simba wameitika na watu wengi wamesikitika kukosa hili tamasha. Kwa hiyo kilichonivutia mimi kama Ahmed Ally, cha kwanza kabisa, na mimi nikiingiaga uwanjani, cha kwanza ninachoangalia ni mahudhurio ya watu. Wakiwa wengi ndio faraja yangu, wakiwa wachache huwa naumia roho kweli kweli, kwa sababu najiona nimefeli na tumefeli kwenye kuwashawishi watu waje uwanjani. Kwa hiyo kitendo cha mashabiki kuja uwanjani ndio kitu ambacho mimi binafsi kimenivutia, pamoja na management yote imewavutia. Tunafanya kazi kubwa ya kufanya matangazo. Ukiona watu hawajaja, manake ni kwamba umempigia mbuzi gitaa. Watu ukiona wamekuja, manake walikuelewa, wameitika. Kwa hiyo mafanikio ya tamasha la Simba Day ni watu kuja kwa wingi uwanjani.
Semaji, umejiona hapo nyuma yako? Hebu geuka kidogo.
Toka
Umejiona semaji hapo?
Semaji la CAF nikiwa na mtambo wa kazi kispika. Liko sawa sawa hilo. Asante sana.
Ahmed Ally, kipindi Robertinho anakabidhiwa timu,
Maswali yako mengi sana ya zamani kaka, tuanze leo kwenda mbele.
Luizi amerudi semaji.
Umeuliza vizuri. Jose Mwamba Luis Miquissone. Kabari yao. Na bado hajashika ile kasi ambayo tunamtegemea kuwa nayo. Baada ya siku mbili tatu hivi tutamuona Luis Miquissone kwenye ubora aliyokuwa nao. Kwa hiyo tuko sawa sawa kweli kweli safari hii.
Na mikimbio ipo.
Combination ya mbele ya sasa kwa kweli, semaji, unatamani combination ya pale katikati mafuadi iitweje?
Mimi nataka magoli tu, tumfunge kila mtu magoli anayekuja. Masuala ya majira, masuala ya cheze nani, mimi nataka magoli na wanasimba wote wanataka magoli.
Unatamani msimu huu mfunge magoli mangapi?
Hata 200. Ili mradi tuchukue ubingwa. Jamani, asanteni.
Naomba 17.
Oh, mliomaliza mtoke basi.
Oya, mwachana pumue basi. Pumua pumui. Nasemaje? Lakafu. Lakafu. Sio mchezo lakafu. Umetoa ngamia lakafu.
Hatari.
Hatari wewe. Kama
Ya mwisho jamani eh? Ya mwisho hiyo eh? Haya, bismillah.
Msemaji, jambo limefana, uwanja uliitika mapema kabisa asubuhi. Pengine hii ni ishara gani pengine kuelekea msimu unaofuata, lakini pia tukio lenyewe kwa ujumla wake limekuwa ni tukio la namna gani kwa upande wako, ikiwa ni msimu wa pili huu?
Kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, kwanza kabisa tuanze kwa kuwashukuru na kuwapongeza kidogo. Ardhi icheze cheze, na leo nimeingia na ngamia na kangoma kanapiga pale, ngamia wangu anipa jangwani, tumemuombea dua tusiishie njiani. Sasa wabaya walikuwa wanaombea ngamia anguke. Sasa yule ngamia wa mnyama, ngamia wa Simba, taratibu kama daha mpaka tukafika destination. Ngamia kwa utulivu kabisa akatua chini, nikashuka mnyama pale, afuana Simba.
Last season mliscore magoli mengi na sasa hivi mna maforward kama watatu, Jean Baleke, kuna Moses Phiri, kuna Onana. Unafikiri season ambayo itaanza mtascore magoli zaidi ya 200? Rafiki?
Ukianza kuwataja washambuliaji wa Simba hautamaliza kaka, utataja leo mpaka kesho kutwa. Hujamtaja Chilunda, hujamtaja John Bocco, hujamtaja Kibu Dennis. Tuna watu kweli kweli, tuendelee kuvuta subira. Ni miaka yote Simba huwa tunaongoza kwa kufunga magoli, na mwaka huu yani dozi yetu ndogo itakuwa ni kama panado kutwa mara tatu, lakini tunakoelekea huko itakuwa ni kama aspirini kutwa mara sita, yani 2 mchana, 2 asubuhi, 2 usiku.
Last season tumeona mlicheza vizuri. Unafikiri mlikuwa sehemu gani? Na baadhi ya magepo ambayo ulikuwa unahisi kwamba yalikuwa hayafanyiwi kazi na walimu na viongozi yamezibwa kisawasawa?
Yamezibwa kisawasawa.
Safari ya Tanga imeiva sasa, semaje? Tukitoka hapa tujiandae kuelekea Tanga.
Twende Tanga. Ah, kuna hatari huko Tanga. Waja leo.
Singida wamewapa salamu katika siku yao kule.
Ondoka leo.
Nyie vipi ujumbe?
Kaka, sisi Simba Sports tupewe salamu na Singida. Tema mate chini. Ehe, swali jingine.
Kingine ambacho kimekuvutia sana kwenye hili tamasha la Simba Day, unafikiri katika miaka 10
Kilichonivutia, swali lako refu. Kilichonivutia hii leo cha kwanza ni kitendo cha tiketi kumalizika mapema. Hicho ni cha kwanza. Cha pili kilichonivutia ni watu kuja kwa wingi Benjamin Mkapa. Shughuli ni watu, my brother. Tamasha linataka watu. Watu wa Simba wameitika na watu wengi wamesikitika kukosa hili tamasha. Kwa hiyo kilichonivutia mimi kama Ahmed Ally, cha kwanza kabisa, na mimi nikiingiaga uwanjani, cha kwanza ninachoangalia ni mahudhurio ya watu. Wakiwa wengi ndio faraja yangu, wakiwa wachache huwa naumia roho kweli kweli, kwa sababu najiona nimefeli na tumefeli kwenye kuwashawishi watu waje uwanjani. Kwa hiyo kitendo cha mashabiki kuja uwanjani ndio kitu ambacho mimi binafsi kimenivutia, pamoja na management yote imewavutia.